Kwamba tusio upande mmoja tu wa China, na kwa sababu wanatumia neno win-win kwamba wao wafaidi na sisi tufaidi. Kwa hiyo tuliamua kwamba Wachina wanaofika Tanzania wao wanajifunza Kiswahili. Kwa tulianza kwanza na Wachina ambao wanafundisha lugha ya Kichina hapa Tanzania ambao wako chini yetu, chini ya taasisi yetu. Kila wakifika wale walimu tunawafundisha Kiswahili kwa mwezi mzima. Na tumekwenda hivyo, huu ni kama mwaka wa pili au wa tatu sasa tunafanya hivyo. Sasa imetokea kwamba wafanyabiashara wengi wa Kichina kwenye makampuni, kwenye biashara mbalimbali, wanaojenga barabara, viwandani, wangependa sana kuwasiliana na Watanzania kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo inakuwa na ugumu fulani hivi. Kwa hiyo waleta maombi kupitia kwa mwenyekiti wa Chinese Chamber, Business Chamber, na kawasiliana na sisi na tukasema tunaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo tumeanza kutengeneza vitabu kwa ajili yao. Kwa sio vitabu vya kawaida, ni vitabu ambavyo tunavilenga kwa ajili yao. Kwa hivyo kwa kifupi ni kwamba tunataka wao waweze kuwa na mawasiliano mazuri na wafanyakazi wa Tanzania, lakini pia kuwa na maelewano hata wao wenyewe na serikali wanapokuwa na matatizo labda, au wanataka kufanya jambo fulani, wanapokuwa na kulipa kodi TRA, wanapokuwa na polisi barabarani, wanapokuwa hospitali, popote pale waweze kuwa na lugha ya kutumia wanapokuwa hapa Tanzania. Kwa hiyo lengo kuu ni kuwapatia mafunzo ili waweze kuwa na maelewano na Watanzania popote watakapokuwa. Kwa sababu ya muda wao kwa kweli hawana muda mzuri kwa sababu wana muda wa Jumapili tu. Kwa hivyo tunaanza saa 8 kamili mpaka kwa saa 3 kwa kila Jumapili, kwa Jumapili 10 mfululizo. Huu ni mwanzo. Na unaona mwanzoni tulidhani watakuja watu 30 tu, lakini tulipotangaza wamejiandikisha watu kwanza 50, leo naambiwa ni watu 65. Unaona, kwa hivyo wanakuja wanakuwa wengi zaidi, na kama mlivyosikia 10 wamekataliwa. Kwa hiyo tuna 65 lakini 10 wamekataliwa kwamba wasubiri awamu nyingine. Lakini hii pia ni faida kwamba kwa watu wetu sisi hapa Tanzania watapata nafasi ya kufanya kazi kwenye viwanda kwa kuelewana. Wakati mwingine waelewani vizuri, mtu unakuwa labda umedhulumiwa au unataka haki yako, au na sio lazima iwe ni kudhulumiwa tu. Jambo lolote ile na bosi wako hamwezi kuelewana kwa sababu ya lugha. Kwa sababu tunadhani kwamba itakuwa ni njia nzuri ya kuleta maelewano.